Ni maombi yangu mbele za Mungu siku ya leo, Mungu akupatie kibali, akupe kibali katika kila jambo, kibali cha kuingia na kibali cha kutoka. Mungu asikupungukie. Katikati ya wanadamu ambao wanakuwazia mabaya, Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Katikati ya watu ambao wanatamani kuiona aibu yako, Mungu akakupe kibali. Na kila yote ambaye anapigana na wewe kwa hila, kwa namna yote ile, Mungu akashughulike naye. Imeandikwa, vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Kuna wanadamu wanatuwazia mabaya, wanatamani tuaibike, wanatamani tuanguke, wanaangalia kila siku mienendo yetu wakitafuta wapi tumekosea. Katikati yao yote, Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali katika kila utakaloenda kulifanya. Mungu akusaidie, akupe kibali mbele za watu, akupe kibali mbele ya maombi yako utakapomuomba. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Kazi ya Mungu ikathibitike kwenye maisha yako. Kila yote ambaye alikuwa anakusudia kukuharibia, Mungu akashughulike naye. Ninakuombea mahali popote ulipo, kazi ya Mungu ikathibitike kwenye maisha yako. Imeandikwa kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 90 mstari wa 17, anasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu, yani juu yetu. Anasema uthibitishe kazi ya mikono yetu. Na kuombea kwa jina la Yesu, uzuri wa Mungu uwe juu ya maisha yako. Uzuri wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu. Kama vile Mungu alivyo mzuri, wengi wanapenda habari zake, wengi wanapenda kusikia matendo yake, basi vivyo hivyo Mungu akakupe uzuri wake. Mungu akakufanye kila atakaye kusikia akatamani akusikie zaidi. Kila mahali ambapo utapeleka mahitaji yako, utapeleka haja moyo wako, basi ukapewe kipaumbele katika jina la Yesu. Na kuombea upokee kibali mahali popote ulipo. Kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe. Kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Ninakutamkia baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe, kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 52, ya kwamba Yesu alizidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu akupe kibali cha kuwapendeza wanadamu. Mungu akupe kibali cha kumpendeza yeye katika jina la Yesu. Pokea upendeleo mahali popote ulipo, uliyejiconnect na maombi ni dawa. Na kuombea, pokea kibali, pokea upendeleo. Mungu akakupe kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu. Hichi kibali nachokitamka kikakufanyikishe. Kibali cha Bwana kinatajirisha. Kibali cha Bwana kinakufanya upenye mahali ambapo wengine wameshindwa. Mungu akusaidie pamoja na elimu yako, pamoja na muonekano wako, pamoja na CV zako, pamoja na uzoefu wako. Mungu akuongezee kibali. Pokea kibali katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana kiambatane pamoja nawe. Naondoa roho ya kucheleweshwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuzuiliwa isiwe kwako kwa jina la Yesu. Kama vile kwenye kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17 ya kwamba mfalme akapendezwa na Esta kuliko wanawake wote. Nami nakuombea Mungu akupe kibali, akapata kibali na neema machoni pa wakuu. Nami nakuombea Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali kama ilivyoandikwa kwamba tutaketishwa na wakuu. Mungu akupe kibali kwa wakuu. Mungu akupe kibali kwa viongozi. Wengine mnafanya kazi, mnatamani kupanda cheo, mnatamani kufika mahali fulani. Mwingine unatamani upate kibali cha ndoa, mwingine unatamani upate kibali cha safari, mwingine unatamani upate kibali cha jambo lako fulani aliendi sawa. Na kuombea kwa jina la Yesu, pokea kibali. Na kuombea kwa jina la Yesu, pokea kibali. Nyakati za kuburudishwa zimefika, nyakati za kutembea kwenye kibali zimefika katika jina la Yesu. Kiri maneno haya, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa uaminifu wako. Niko tayari kupokea kibali kinachotoka kwako katika jina la Yesu. Ninapokea kibali kwa jina la Yesu. Katika kila nitakayoenda kulifanya likapate kibali kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba kibali, kibali cha kuingia, kibali cha kutoka. Naomba kibali mbele za watu, naomba kibali mbele zako katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninavua kila nguvu za giza zinazonifanya nikataliwe. Ninakataa kwa jina la Yesu. Napokea ufungulivu katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninapokea kibali cha jina. Mahali popote lilipo jina langu likatajwe kwa uzuri. Yeyote ambaye ana jina langu akaniwazie mazuri katika jina la Yesu. Napokea kibali cha mawasiliano katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ana namba yangu ya simu, ninaomba Bwana kibali cha namba yangu katika jina la Yesu. Naomba kibali kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unahitaji kibali cha ndoa, sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba kibali cha ndoa, naomba kibali cha sura, nikaonekane, nikakubalike. Naomba kibali cha muonekano, naomba kibali cha ndoa. Kila kizuizi, kila roho ya uharibifu kama ipo kwenye familia yetu, ninaikataa. Ee Bwana Yesu, nisaidie. Napokea kibali, nakataa kucheleweshwa, nakataa kudanganywa, nakataa kupotezewa muda katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ukiri huu.
Neno lako nasema kwamba wokovu unapatikana kwa kukiri. Tunapoamini na kukiri tunaupata wokovu. Nami nimeomba na mtu huyu ambaye anahitaji kibali. Ninaenda mbele zako Bwana, nikiomba Bwana umuongezee kibali. Mtu yeyote ambaye anaifuata audio hii, iwe anaifuata kwa kuchelewa au kwa kuwahi, Mungu naomba popote alipo, maombi haya anayombea yakawe ni maombi yaliyovuviwa nguvu zako Roho Mtakatifu, yasipoe wala yasiishe muda wake, yasiwe na namna yote ya kuexpire, yakawe na nguvu kila siku. Na kuombea mtu mahali popote ulipo, pokea kibali, ukavikwe vazi jipya, ukavikwe uzuri wa Bwana. Pokea kuvikwa uzuri wa Bwana. Navua kila roho ya kucheleweshwa, navua kila roho ya kuzungushwa. Mwingine kuna mahali kila ukienda nafasi yako inachukuliwa. Mwingine ikifika tu zamu yako anachukua mtu mwingine. Na kuombea kibali wakati huu, pokea kibali kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana kiwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu. Kama ninavyotamka maneno haya yanaenda kuwa ndio kwenye maisha yako. Haya maneno yanakuwa roho, maneno yanageuka kuwa roho, matamko haya yanageuka kuwa roho, yawe roho katika jina la Yesu. Kibali kiwe juu yako, pokea kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza nimezikemea, roho za uharibifu nimezikemea na kutamkia kibali katika jina la Yesu. Amen. Ni mimi mwombezi Godwin Ndelwa, au unaweza kaniita mchungaji Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Maombi ni dawa, maombi ni tiba. Mungu akubariki, inua imani yako, endelea kujiunga na vipindi vya maombi vitakavyoendelea kuinua imani yako. Mungu akubariki, akutende mema. Nipende kutoa angalizo. Kuna watu ambao mnanifuatilia na mmekuwa mkifuatilia huduma kwa muda mrefu, lakini kuna watu ambao sio sahihi, matapeli wanatumia akaunti zetu zenye majina kama ya kwetu kutapeli watu. Hivyo nipende kutoa angalizo. Pastor Godwin Ndelwa, nipo Tanzania, niko Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Tunahudumia kanisa la kuonekana kabisa, sio kanisa la mtandaoni. Ninahudumia kanisa la kufikika kabisa. Kwa hiyo ukihitaji kufika kanisani, njoo Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili mwisho, utaweza kutufikia kabisa. Namba zangu za simu ambazo ni rasmi kabisa, nina namba 07 43 91 32 91. Nina namba 0682 0682 42 27 79. Lakini pia tunao namba ya Kenya ambayo ina jina la Noel Mwanyika, na hizo ndio namba rasmi ambazo nimekuwa nikizitumia. Lakini pia tuna namba ambayo imeishia na 94, namba ya Vodacom. Namba zote za Tanzania, kama unatoa sadaka yako, jina ni Godwin Ndelwa au Godwin Ayubu Ndelwa. Ni namba pekee ya Kenya, jina ni Noel Mwanyika. Wengi wanatapeliwa wakiambiwa sijui utoe zabihu, wakiambiwa utoe kitu gani. Huduma maombi ni dawa ni bure, sadaka ni hiari. Mtu yeyote ambaye anakuambia toa sadaka ili uombewe, huyo sio sahihi na sio wa kwetu, maanake ni tapeli, unatapeliwa. Kwa hiyo jitahidi uwe makini na akaunti zetu za Maombi ni Dawa, Maombi Tiba. Akaunti zote ni kubwa, hatuna akaunti ndogo. Akaunti ya TikTok ya Maombi ni Dawa ina zaidi ya wafuasi 300,000. Utaona imeandikwa 3,000 nafikiri na kuendelea K. Ni zaidi ya 300,000. Lakini pia tuna akaunti nyingine na zaidi ya watu 200,000. Zaidi ya watu 200,000. Kwa ukiona akaunti na watu 10,000, 20,000 ni feki. Ukiona akaunti na watu 1,000 na ni feki. Ukiona na watu 50,000 ni feki. Akaunti zetu ni kubwa. Kwa njia ya YouTube akaunti zetu kuna moja na zaidi ya watu wafuasi 100,000. Ya Maombi ni Dawa, Maombi Tiba ina zaidi ya wafuasi 10,000 na kumbuka hiyo ni kwa njia ya YouTube. Lakini TikTok hatuna akaunti yenye chini ya wafuasi 200,000. Mungu akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.